Mimi na wewe wote tunastahili mazuri, wote tuna deserve better. Haijalishi changamoto ngapi ambazo tunapitia kwenye dunia, lakini kwa kuwa tumempokea Yesu Kristo na tumemfanya yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na yeye tumemfanya kuwa njia ambayo sisi tunapitia kwenda kwa Baba Mungu, kwa hiyo tuna deserve better. Hatutakiwi kuweza kutojithamini au watu wengine wasipotuthamini sisi, si kwamba sisi hatustahili mazuri, si kwamba sisi Mungu anatuona kama sisi ni worse, ni wabaya. Hapana, Mungu anatupenda na Mungu anajua kwamba tuna deserve better. Kwa hiyo tusiwe tayari kuweza kuyahujumu maisha yetu kwa sababu ya vitu kadhaa kadhaa ambavyo vinakuwa vinaendelea kwenye maisha yetu. Najua ni kweli tunakuwa tunapitia changamoto nyingi. Kuna watu ambao wa karibu unakuta wanatuumiza, wanatuliza, tunashindwa kuelewa muda mwingine. Mambo unakuta unaona kama hayaendi, kila mtu amekunyoshea kidole, lakini still bado tuna deserve better kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Hakuna ambaye atakuwa kinyume chetu, na adui yetu sisi atakuwa ni adui wa Mungu. Kwa sisi tunabidi tu rest katika yeye, tupumzike katika yeye na tuweze kupata maelekezo kutoka kwake. Mimi na wewe ndugu yangu tuna deserve better. Haijalishi hali yoyote ambayo tunakuwa tunapitia. Hizo changamoto tunazopitia lengo lake ni kwa ajili ya kutujenga sisi tuwe imara zaidi na tuweze kuenenda kulingana na ile purpose ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani yetu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, tuna deserve better. Kwa sababu yeye Mungu ndiye ambaye ametustahirisha kupitia kwa nani? Kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo changamoto mbalimbali zisiturudishe nyuma, ile inabidi tuzichukue. Hizo ni sehemu ya kutujenga sisi kuwa, ni sehemu ya kutufanya sisi kuwa the best zaidi. Kwa hiyo usiogope kwa lolote, mtu akikushusha thamani au kazini au sehemu yoyote, wewe ni mtu muhimu sana machoni pa Mungu. Haijalishi watu wanakuonaje, lakini jua tu kwamba tuna thamani machoni pa Mungu. Mimi na thamani machoni kwa Mungu, hata wewe ndugu mtazamaji unanisikiliza still bado una thamani sana machoni pa Mungu. Hallelujah and be blessed.